7 mwaka 2024 ni siku ya kwanza mtayariwa ya ufunguzi rasmi wa maonesho haya makubwa ya kimataifa ya utalii ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, na maonesho haya yamejulikana kwa jina la Karibu Kili Fair mwaka 2024, pamoja na wauzaji na wanunuzi wengine katika sekta hii ya biashara ya utalii, lakini Marine Parks and Reserves nao wapo uwandani.
Siku ya uzinduzi imekuwa ni nzuri, tumeweza kujiandaa vizuri kama unavyoona banda letu linapendeza, lakini pia tumeweza kutembelewa na wageni mbalimbali, wauzaji lakini pia wanunuzi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa upande wetu siku ya uzinduzi imekuwa ni siku njema sana.
Na pengine Watanzania, wana Arusha, wana utalii, wana sekta watarajie yepi ambayo mmekuja nayo nyie kama Marine Parks and Reserves Tanzania 2024 katika maonesho haya makubwa kabisa ya utalii?
Sisi kama Marine Parks and Reserves Tanzania tumekuja na products kuu aina mbili. Moja ya kwanza ni product ya uhifadhi. Sisi ni wahifadhi wakuu wa maeneo ya bahari Tanzania, na product ya pili au bidhaa ya pili ambayo tumekuja hapa kuiuza katika ya Kili Fair 2024 ni utalii wa maeneo ya bahari kwa upande wa Tanzania.
Mashamsham na mbwembwe za ufunguzi umezionaje, na nyie mmejiandaaje kuhakikisha wale wote wanaofika katika banda lenu wanakidhi kiu yao na kuiona thamani ya uchaguzi wao wa kuja katika banda lenu?
Kwanza tumejipanga kwa kuja na timu zaidi ya watu watano kuhakikisha kila mgeni anayefika katika banda hili anapata ile taarifa sahihi na kwa wakati anaohitaji. Lakini pia tumeweza kuja na vipeperushi vya kuwaonesha, lakini pia kuna product kama utaona kwenye meza pale, kuna product za kutoka baharini, ni mazao ya bahari. Kwa hiyo tumekuja kuwaonesha Watanzania kwamba upande wa uhifadhi wanaweza wakapata hiki, lakini pia katika upande wa utalii wa maeneo ya bahari Tanzania wanaweza wakapata hiki.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.